Anko,
Maisha ni magumu, maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa, najua, afu natambua shakuwa mkubwa, naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu, kula waende wakale kwao.
Ya, sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji, nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Stani, kama una 200,000 uniazime, kuna jambo huku nilifanye, maana limenifika shingoni.
Yes, naambia. Yaani Mkude umenikuta katika wakati mgumu. Unajua sina hela, yaani sina hela kabisa.
Basi fanya hata 100,000, maana hali imekuwa vibaya huku.
Mkude, niko ovyo ndugu yangu, sina hela.
Ah, Stani bwana. Basi hata kama una 50,000 utume tumpoze poze.
Da, Mkude, nothing.
Tuma hiyo hiyo basi.
Nitume hiyo hiyo nini?
Sio na sindo.
Bwakila,
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali.
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alikwambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwa nini hautaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tu hivyo hivyo.
Stani.
Yes, niambie.
Sasa bwana, mimi na jambo.
Aha.
Uko wapi kwanza? Maana nawe naweza kuongea kitu hapa kumbe upo kwenye watu.
Mimi niko zangu hotelini.
Hotelini?
Yeah.
Unafanya nini na nyumbani kwako unapo mpaka uende hotelini?
Nimekuja tu kupumzika, ku refresh mind, niko na shemeji yako.
Shemeji?
Yes.
Ya. Hivi kumbe leo na mambo hayo naye upo na shemeji?
Niko na shemeji yako.
Hebu mpe simu nimfunde kwanza.
Umfunde?
Mambo ya ndoa ndoa, busara na stara sasa.
Okay. Baby, talk to Mkude.
Shemu, shemu lake shemu.
Hi, hi, hi. What's up?
What's up?
How are you?
Nini we, nini sasa?
I heard so many things about you. I wish to meet you.
Miti?
Yeah, where are you?
Ah, sasa huku miti bei yake utaiweza shemu?
I would like to go out with you for dinner.
Ah, okay. Dinama liyose.
Asalamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
kuna chakula kilibaki.
Tumsalini Mtume.
Cha kushangaza, nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga.
Eti?
Leo hujafunga.
Kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula.
Hmm?
Umekula?
Kwani wewe alikwambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutokoa, tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Stani.
Bwakila.
Komando.
Hivi ujue kwenye maisha yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye hujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule.
Ah.
Mimi mwenzio najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga?
Ah.
Unaona sijui nimepata zero, hapa kapata buyu, kwa mtu wa mwisho.
Ah.
Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha tu watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko.
Ha?
Najifanyaga sina akili, kumbe sina.
Niambie.
Unajua mimi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota mindoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Ah, siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa.
Mkude. Mkude.
Bwana, piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi. Wewe chumba chako kiko kwa nje. Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kuli zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiza nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu. Halo.
Yes, nani?
Mkude Simba hapa aka Mitunchakalaboti Platinum Baby.
Mkude, Mkude. Hivi Mkude unataka nini lakini? Unataka roho yangu? Unanipigia simu saa 8 ya usiku hii. Hauna point ya kuongea. Kila siku wewe unaongea uozo tu. Kwa nini lakini?
Umemaliza?
Wakati naanza nilikwambia.
Aya bwana. Ila mwenzio ni mwokotaji hela zahabu.
Unasemaje?
Ni mwokotaji hela zahabu mali.
Ah, Mkude huyo. Mkude Simba Platinum Baby. Ujue yani Mkude, kuna nyimbo yako ulinimbiaga ile mapela mapela, bibi kaleta mapela. Ile lazima uende studio ile Mkude.
Kweli.
Na video yangu na shuti naenda kushuti Thailand.
We.
Wewe utacheza vitendo Mkude.
Ah, unanitoa?
Ya kweli utacheza vitendo.
Ah, Mungu akubariki nawe.
Usijali Mkude, mimi na wewe ndugu bwana. Hivi vipi sasa kuhusu hilo jiwe?
Jiwe?
Yes.
Jiwe gani?
Wewe umezungumza swala la jiwe hapa.
Ah, kwani nimeokota basi nimestuka.
Sijakuelewa.
Nilikuwa naota, sasa nataka kuokota nimestuka usingizini.
Ha?
Kwa hiyo nataka nilale hapa ili nikujulishe kesho asubuhi.
Wewe Mkude, Mkude.
Nini stani?
Wewe mbona rafiki yangu nakupigia simu upokei?
Niache bwana, mwenzio mchina ananila hapa.
Anakula?
Ya, tokea jana mimi naliwa. Stani nitakupigia bwana.
Yaani sijakuelewa unaliwa vipi?
Dubu hii.
Ah, umenitisha.
Mi bana hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka da. Natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Si shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukazania vitu ovyo? Haya Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond nina bifu naye?
Baba. Ka bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema una hela.
Pumbavu. Mbona unaelewa?
Unakuwa mtu wa 98 kati ya watu 100.
Anko bwana. Sasa mi nirudie makosa ya 2016, niyarudie 2017. Huo ubongo sasa huu itakuwa box hilo. We tegemea kwa mtu wa 90 au 92?
90 au 92? Mimi nilitegemea unakuja kuniambia unakuwa mtu hata wa pili.
Mtu wa pili?
Eh.
Shule gani ya kuwa mtu wa pili mimi?
Shule yenu hiyo hiyo mnayosoma.
Ya. Darasani kwetu kuna mtu anaitwa Gilibeti Kinyami. Kuna mwingine nani huyu BM Kilicheke. Afu kuna Kuzelima na Bwenge. Majina yetu pia na akili akili. Afu mimi nikawe mtu wa pili.
Kwa hiyo jina lako wewe halina akili.
Lina akili lakini mpaka anze kufaulu wao.
Mkude.
Stani.
Sikia sasa.
Eh.
Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa, ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema, hivyo hivyo.
Ah, okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.